Pia mbele ya Tanzania Prison. Neno lako au maoni yako kuhusiana na Mpanzu?
Unajua, muhimu sio kufunga, muhimu unapotoa pasi ya kufunga ni sawa sana umefunga wewe.
Ndio.
Saa nyingine tuliona hapa kwamba kulikuwa na wachezaji sitaji kuwataja, wanakuwa wachoyo, kuna mwenzao nahisi wataendelea kupambana, mwisho wa siku bingwa atapatikana, ikawa timu zote sawa, basi itakuwa ni baraka Mwenyezi Mungu ndio atatujalia.
Baada ya Yanga wakaja wakashinda wakakuwa ya kileleni mwa msimamo. Kwenye ulichozungumza juzi kabla ya mchezo wa leo, ulisema ngoja tuone watakaa kileleni kwa muda gani. Hata siku mbili hazijaisha wameshuka kwenye nafasi ya pili na nyinyi mmekuwa kileleni. Ulikuwa unamaanisha nini kwenye kile ulichokizungumza? Lakini kipi cha ulikiona nje na watu walikuwa wanakusudia kuona?
Hapana, nilisema kwamba hii ligi ni ndefu, ligi ni bado sana, kuna mechi karibu 10 na kitu. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba mimi nitashinda. Hata kama tunaongoza hatujui kwamba tunaenda vipi. Kuna wachezaji wanaweza kaumia, kuna bahati mbaya ikatokea, lakini tunategemea kwamba na mtu yote ambaye anaenda vitani hawezi akasema bana, mimi nitaenda kufungwa. Kila mtu ambaye anaenda vitani anahakikisha kwamba anaenda kupambana. Kwa hiyo ndio hicho kwamba tunasema kwamba tunaenda kushinda, na Mungu anajalia kwamba tumeweza kuendelea kushinda.
Tumalizie, mtani wenu leo amefikisha miaka 90 tokea timu yake kuanzishwa. Unazungumziaje na uwepo pia wa Young Africa katika timu katika ligi kuu ya Tanzania bara sambamba na Simba?
Mimi niseme wote Simba kama wao wamefikisha miaka 90, Simba alikuwa amefikisha miaka 80 na kitu, lakini wote wawili wanataka wakae. Hatuwezi kuwa na timu miaka 90 alafu hata uwanja hatuna. Kwa hiyo ni aibu kwa timu kubwa kama Simba na Yanga kutokuwa na uwanja. Huu uwanja huu wagharimu zaidi ya bilioni 5. Simba kweli au Yanga wanashindwa kupata uwekezaji wa bilioni 5. Kwa hiyo usajili wa mwaka unamaliza bilioni 5. Sasa lazima na wao wawe na uwanja wao, sio? Au ni mnaojaji.
Wajitafakari pengine kwenye masuala.
Ndio, lakini nilikaa na mwekezaji jana, tumekubaliana kwamba ligi ishe atakuja wekeza kwenye uwanja, lakini sio ndio, lakini sio uwanja kule, kule ni mbali mno.
Ramani alishaitoa mwekezaji.
Tunatafuta uwanja au Kigamboni au hapa mjini, uwanja naye vimekuwa shida.
Mjini. Kwa kuna mabadiliko.
Kwa hiyo hata Kigamboni siku hizi kuna daraja, sio mbali sana uwanja wa Taifa. Kwa hiyo tunaweza tukajenga pale.
Shukrani sana.
Asante sana.
Haya.